La ligi ya Uingereza, manake ligi ya Uingereza imefika tamati yake, na kama alivyojuza awali ni kwamba Chelsea na Arsenal hawapo katika mabano ya timu nne bora. Hivyo basi kwa haraka haraka tuangalie, je, jedwali hilo likoje? Audi. Naam, Man City walitoa mwanamwali wakifuatiwa na jirani zao Man United, Tottenham Hotspur, Liverpool na Chelsea. Niwajumuishe basi wageni wangu ambaye ni Kevin. Kauli ya Kevin kwa haraka haraka. Kevin, naona umevaa jezi la Hull City. Wewe unashabikia timu gani kwanza?
Timu kubwa Manchester United.
Manchester imemaliza katika nafasi ya pili. Kwa haraka haraka, je, wahisi kwamba ni yapi ambayo alichangia nyinyi pengine kutotoa taji msimu huu?
Kwanza nafikiri kwamba tumekuwa na coach mpya ambaye amejaribu kujifunza na kusema kweli Manchester City imefanya kazi ambayo ilikuwa njema kwao ili kwamba kutua lile taji. Kwa hivyo lazima tuwape eko kwao, na pili ili kwamba ndio tuweze kuangalia kwamba season ambayo inayokuja ni lipi litakalofanywa. Pia yule Jose Mourinho alikuwa anajifunza vile vile ni yapi anafaa abadilishe katika timu. Nafikiri katika season ambayo ijayo hiyo kikombe bado tunairudisha nyumbani.
Na pia tunaye mshindi wetu ambaye pia ni Valentine Makori. Valentine, washabikia timu gani kando na Gor Mahia?
Timu ya Manchester United, timu kubwa.
Sasa kila mtu hapa ni Manchester United.
Timu kubwa.
Pia ni Manchester United, eh?
Timu kubwa. Timu kubwa.
Nadhania jambo ambalo
Songeza kinasa sauti hapo
lilifanya Manchester United kuwa nafasi ya pili ni ile excitement ya kushinda Europa League. Alafu pia venye tulikuja kwa ligi, zile draws nyingi ambazo tulipata. Kumbuka kuwa mechi mingi hatukushindwa ila draws, zile draws ndizo ziliharibu zaidi. Lakini nadhani msimu unaokuja tutakuwa mahali jinsi tutakuwa kwa Champions League, tutafanya jambo na tutakuwa washindi. Aha.
Naam, kwa haraka haraka bro, hii ligi maanake kuna timu ambazo tuangalie ukurasa wa pili wa msimamo wa jedwali Audi kwa haraka haraka, maanake naambua muda umetupa kisogo. Hii ligi
Naam.
Arsenal namba 6, Burnley namba 7, Everton namba 8, namba 9 Leicester, namba 10 Newcastle. Tuendelee kwa haraka haraka. Tunaangalia jedwali kwa haraka haraka. Crystal Palace hivyo hivyo, Bournemouth, West Ham, Watford, Brighton. Twende mbele. Naam, hizo timu tatu ambazo zimeshushwa daraja, Swansea, Stoke City, West Bromwich Albion. Kameta, ni yapi ambayo pengine huenda alichangia kwa timu kama hii kushushwa daraja, timu kama hizi West Bromwich Albion, Bwana Stoke, timu ambazo wengi walikuwa wamezipigia upato kwamba angalau huenda zingesalia, lakini ni yapi pengine ambayo
Mimi naamini mchezo ni matayarishi tu. Sana sana ni matayarishi na pia kwa sababu hizi timu kubwa nyingi zilikuwa zimepata kama Man U walikuwa wamepata kocha mpya. Hawakuwa wanaelewa kwamba wanapocheza na wao ni mchezo gani watatumia kushinda zile point ama kudraw, japokuwa wengi wao walidraw na Man U, lakini ni kwamba nafikiria ni matayarishi bora.
matayarisho?
Na kila kitu nilisema wakati ule nilipokuwa hapa ni kwamba lazima wakubali kununua, lazima wakubali kuspend ndio upate yale matokeo mazuri. Bila kuspend ukiwa mkono gamu mambo hayawezi kwenda sawa.
Steve Mkangai, kauli ya mwisho pengine, Arsene Wenger amegura kutoka katika klabu cha Arsenal. Je, bado ana chao msimu ujao pengine?
Ukiangalia ni kila wamejaribu kuangalia, walijifunza kujifunza kutoka kwa Manchester United alipotoka Sir Alex Ferguson na kumpa Moyes hakuwa na uzoefu, timu ikashuka. Kwa hivyo wanamtafuta kati ya Massimiliano Allegri na Vieira, mtu ambaye ana uzoefu kuchukua timu. Popote vile timu nitasema kwamba ndio haikufanya vizuri, lakini Wenger ile timu amewacha ni vijana wazuri. Ni timu ambayo inahitaji kama watu wawili watatu kisha kurejea katika mabano ya nne bora na pia labda kuwania ubingwa wa ligi. Kwa hivyo kocha atakayechukua nafasi na imani kwamba msimu ujao watakuwa miongoni mwa nne bora, na pia wakipata vijana watatu wawili wanne, ni timu ambayo itawania ubingwa wa ligi.
Mbona unacheka bro?
Wewe watarajia aseme nini?
Tunamaliza. Lakini sasa alikuwa na muda wake, unamuuliza nini tena? Si uniambie mimi nimalizie.
Wewe watarajia aseme nini? Eh?
Pengine mtazamaji, kuna jamaa hapa atafana mangumi hapa Mkangai na
Paka paka mafuta hakuna kitu.
Asiaje hapa.
Kameta. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kutazama macho na masikio. Kumbuka kwamba leo tuliwazawadia Kevin Mayaka na Valentine Makori haswa baada ya kupata kauli iliyo tuliuliza ambayo inafungamana na Gor Mahia na Hull City, mchuano ambao ulifika tamati yake hapo jana suluhu bin suluhu, lakini Hull City wakatoa ushindi kupitia kwa matuta ya penalti mabao 4-3. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya Zilizala Viwanjani, asante sana kwa kunazima macho na masikio. Kwa heri kwa sasa.